Nyingi sana, huwezi ukazihesabu. Maana toka asubuhi nimeenda kwa maonyesho karibia na trip kama 10 na hivi.
Toka asubuhi, na nikiangalia sasa hivi hata saa 4 haijafika.
Maonyesho haya yanatuokoaga sana kwenye hali kama hii, sawa.
Wamekuja wageni mbalimbali ambao walikuwa hawajawahi kufika Geita. Sisi tunawazungusha na bajaji, tunapata kipato, tunalipa ushuru, tunalipa mapato.
Nilikuwa sina chochote kile na nilikuwa sina hata shilingi 100. Sasa nikaona bora tu niwe naamka na kuja tu kwenye maonyesho, maana sina kazi wala nini. Nimekuja kutana na mtu mmoja akaniambia kuna kazi hapa ya kusimamia kwenye kubembea watoto, unaweza? Nikamwambia ya naweza. Utakuwa unaanza saa 12 mwisho saa 1 utakuwa unapokea shilingi 20,000. Nikasema okay, sawa, nitaweza. Nimekuja kuanza, nimeanza juzi na jana na siku ya leo. Kwa kweli nimepata kipato kizuri sana ambacho nilikuwa sitegemei, na nawashukuru sana serikali kwa ajili ya maonyesho haya.